Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji, karibu sana siku ya leo na kukaribisha tena, na nikushukuru wewe ambaye umefanya bidii kumwalika mwenzako na umefanya wengine wamejiunga na sisi katika mahubiri haya ya World New Salvation. Mungu akubariki sana na akutendee jambo ambalo ni hitaji la moyo wako. Maana ile bidii ambayo umefanya kutuma linki kwa wengine na wengine wakasubscribe, Mungu hawezi kuacha hiyo, lazima atafanya jambo juu yako, maana umemsaidia mwingine afikiwe na Injili. Umetumia bundles zako kidogo, kamtumia mwenzako ili apate hii link. Umekuwa na ile kiu ya mwenzako ashare apate kile unachokipata. Mungu akubariki sana na kubariki nikiwa mtumishi wa Mungu na kubariki. Mungu akubariki sana. Asanteni sana wale ambao mmeingia, mmejiunga na sisi, karibu sana, na tunawakaribisha wengi zaidi. Ukimwona ambaye hajaokoka, mtumie hii link, atapona tu, na anapookoka unahesabiwa mbinguni. Hata kama hukusimama katika mikutano mikubwa kuhubiri, lakini umesababisha mtu ameokoka tu. God loves you more, na Mungu anakupenda wewe zaidi. Amen. Sasa leo, siku ya leo, tuzungumze juu ya, tufundishane juu ya mtu, yani tusiwe comfortable, tusibadilishe maombi yetu wakati tunapofarijika. Sawa? Wakati tuko na shida, the way tunaenda mbele za Mungu. Kuna mbinu za kwenda mbele za Mungu ukiwa na shida, na kuna mbinu za kwenda mbele za Mungu wakati hauna shida. Sawa? Hata wewe unaelewa. So muda mwingine sisi wa Kristo tumekuwa watu ambao wakati tuna shida tunajua mbinu za kuomboleza na kuwa serious mbele za Mungu. Lakini wakati Mungu huyu anaposikia maombi yetu na kututolea kakitu kapunje kadogo tu. For example, akiwa mtu nilikuwa naangalia watoto wa kila mahindi. Wakati ana ule mwindi ameushikilia, wakati watoto wote wanakuja kwake wakimuomba, huwa anatoa kadogo, natoa kapunje kamoja na anapea mtoto mmoja. Mtoto anakula, anafurahi, anaruka, anacheza huko tena anarudi. Kisha maliza ndio anarudi. Sasa Mungu naye hivyo hivyo, huwa tukienda kwake tunalia, tunaomboleza, tunafunga kwa kuomba na kulia na kuomboleza. Anaona huyu mtoto kwa haya maombi aliyofanya, unampea haka. So anapokarusha kikaweka, we nawe unahepa, unaacha maombi, unaacha kwenda kanisa, unaacha ibada, unaacha programu zote za Mungu. Na vile ulivyokuwa umekuja, Mungu akaona jinsi unavyokuja, akajaribu kukurushia mahindi, ukatoroka pia. Kumbe kale ulikorushiwa, mwisho wa siku ungepewa kazima. Ni ile hazina yako, Mungu ameona hii hazina yake, wacha nimrushie kadogo. Kwa ile hazina yako hujachukua yote. Wewe unaenda pale, ulikuwa unalia school fees, ulikuwa unalia school fees, Mungu anatuma mtu anakuja analipa school fees. Kisha lipa school fees, unasahau, unaenda kufanya mambo yako, unaachana na Mungu, hauombi tena, haufungi tena, hadi siku mtoto atafukuzwa school fees. Ungetafuta kwamba huyu mtu anaye provide school fees, si akuja akae kwangu a provide siku zote siku zote, na hautalia tena, ili akusaidie wewe usaidie wengine school fees. Sawa? Unajua nikipata mimi, maana Mungu akinibariki ni watoto wangu sisumbuki kuwalipia school fees, nitachukua mwingine nikalipe school fees kwa wale wanaosumbuka na school fees. Sawa? So ninapolia school fees, alafu Mungu amenipea mbinu ya kupata pesa ili nilipe school fees, alafu namwacha yeye aliyeleta mbinu ya kufanya hivyo, nikaenda kuangalia hiyo mbinu tu. So naangalia ile faraja badala ya kuangalia yule aliyenifariji. Sawa? So unapoangalia ile faraja unasahau yule aliyekufariji. So unapoteza vyote, maana ungetafuta yule aliyekufariji kwanza, halafu baadaye yule aliyekufariji aje akae ndani yako, halafu na wewe utafariji wengine. But wa Kristu unapokuwa na kako unaendaga. Hata muda mwingine waweza kuwa unamsumbua mchungaji, niombe, niombe, niombe hili, niombe hili. Mchungaji anapoomba ufanikiwe, hata umwambiagi kwa simu, hata uendi uwezi ukaenda ukamwambia kile kitu ambacho ulikuwa tunaombea, kile ulikuwa unanisaidia kuombea kimetimia. Unanyamaza. Hata wachungaji wengine wanaendelea tu kuombea, wanaombea, wanaombea. Yaani mchungaji unakuta anaombea kitu ambacho kishatendeka na kimeshakuwa, na yule aliyekuwa anaombewa kwa sababu amenyamaza, maana ameona faida tele, hataki tena mchungaji ajue, maana huyu sasa ni kama mnyang'anyi. Anahepa, haji kanisa, hasemi lolote hadi siku ambayo ile faraja itakapoisha, ndipo nawe atakapoonekana tena kanisani. Tena amechechemea kweli kweli. So tumekuwa hivi bila kuelewa. Lakini leo hii unapoelewa, utachukua nafasi yako. Hata ukiona faraja, hautafuata faraja, utatafuta zaidi huyu aliye na faraja akae ndani yako, ili na wewe ufariji watu wengine. Amen. Nadhani kwamba kufikia hapo tunaelewana zaidi. Ukisoma katika kitabu cha Esther, Esther 4 mlango wa 4, Mordekai akawa amesikia habari ya kwamba watu Wayahudi watakuja kuuawa wote, na mfalme mke wake ni Myahudi. So iwapo tutauawa mpaka yule mke wa mfalme atafanya nini? Atauawa, na hakuna Myahudi yeyote atabaki, awe mtoto awe mtu mzima, awe mwanamke awe mwanamume, hawatabaki. So Mordekai akaanza kulia, akaanza kufunga na kuomba, anafunga na kuomba, analia kisirisiri. Lakini kumbe wajakazi wa Esther walimuona mtu huyu Mordekai akiwa amevaa magunia, anafunga na kuomba, analia. Ikawa walipompelekea Malkia habari kwamba Mordekai, unajua Mordekai ndiye aliyemlea Esther, ndiye aliyefanya mbinu huyu mama akaolewa na mfalme. So mama yule akachukulia jambo lile kama labda ni shida kubwa imemfika huyu mzee. So mama huyu akachukua mavazi, akatumana mavazi, na mavazi yanayotoka kwa mfalme si mavazi hivi hivi, ni mavazi ya bei, ni mavazi mazuri, si mavazi ya shilingi 50 ama hii 10 10. Ni mavazi kama kipindi hiki cha sasa, nguo moja shati unaweza kuta inanunuliwa 10,000 shati peke yake, viatu hata 100,000, koti unaweza kuta ni 200,000. So malkia ametumana mavazi kutoka kwa nyumba ya kifalme ili mzee huyu aletewe afarijike. Lakini mzee huyu alikataa, Mordekai alikataa, akasema mavazi hayawezi ondoa kifo, mavazi yatazidi tu kuwe ile amri ambayo imetolewa kwamba Wayahudi wauawe haiwezi ondolewa na mavazi. Nikivaa vizuri bado nitakufa na hawa watu. Nikiendelea kufurahia kwamba malkia amenifariji hapa, bado mimi na malkia na Wayahudi wenzangu tutakufa. So akakataa, akasema la, hii haiwezi kunifariji, lazima ombi langu lifike. Maana bado Esther hakuwa amejua nini inaendelea na nini inafanyika.
Underground Esther yeye hajui, lakini huko juu Esther anajua ni furaha tu, yeye hawezi guswa, hawezi fanywa chochote. So yeye akapanga, akafika kwa malkia, akamweleza shida zake, na malkia akachukua nafasi ya kumwambia tena wazidi waombe. Sometimes unaweza peleka shida yako kwa Mungu akakufariji, akataka kukufariji, anaweza akakufariji tu na furaha, akaamani kadogo tu, ukakataa tena kuendelea kuomba. But we need to refuse comfort. Faraja hatutaki kusimama na faraja. Tunataka tutafute hiyo, huyu anayetengeneza faraja huyo. Sawa? Kama faraja yetu itatoka kwa mfalme tutapona. Lakini kama tutapokea faraja, imagine kama Mordekai angepokea ile faraja ya mavazi peke yake, labda baada ya siku 2 ama 3 angekatwa mashingo wote. Lakini alivyokataa, akasikia nafasi, akazidi kuomba. He continued praying, he prayed, he prayed, he prayed. Hata wakati ambapo ukisoma Esther 5 hiyo, I think ni hiyo 5, inasema time ikafika ambapo Mordekai akiwa pale malangoni, Hamani akiwa anamwangalia, Mordekai hatetemeki, bado yeye anaomba. Amezama, amezama. Wakati adui yako anakuangalia, achana na faraja. Wakati ambapo adui anakupiganisha, wachana na faraja. Wakati ambapo magonjwa yamekuja, achana na faraja za watu za kukuambia utapona, pole tu, tulia. Continue pray, continue pray, continue pray, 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 pray. Hiyo itakupa nguvu na utashinda maadui. Wakati ambapo Hamani anaangalia Mordekai pale malangoni, hatetemeki wala hawi na chochote, hawi na shaka, ghadhabu inampanda, hasira zinampanda. Kumbe wakati tunaomba hatutetemeki, hata kama tumepangiwa mauti hatutetemeki, na adui zetu wanatamani tuwatetemeke. La hasha. Ukiwa na maombi hautetemeki. Usipoangalia comforts, usipoangalia some comforts, macho yako yasipogeuka, yaangalie vitu za kukufariji kama fedha, kama sijui manyumba, kama gari, kama sijui nini. Those things is to boost you. Pesa ni kitu ya kukubusti. Sawa? Ni kitu ya kuendelea kukubusti. Hivi vitu ni kuonyesha kwamba God has power over everything. He owns everything. And kumiliki vitu ni haki yetu. Sawa? Mkristo kuwa tajiri ni haki yako. Ni haki yako kuwa tajiri. Na kuomba Mungu ni lazima. So ukiwa umekuwa comfort, hadi umekuwa comfortable, you need to pray more. Maana adui anafungua macho kila nyakati. Ujue ukiwa maskini bado una adui, ukiwa tajiri bado kuna maadui. Na the way unazidi kupata vitu ndivyo unaendelea kuongeza maadui. Ukinunua baiskeli, kama ulikuwa na kaadui kamoja, unapata maadui wawili. Ukiupgrade ukuwe kwa pikipiki, unapata maadui kadhaa. Maana hata bodaboda watakuchukia, huwachangii. Ukinunua gari, wengine utapata maadui wengine. So the way you upgrade, the way unapata maadui zaidi. Na yule atakaye kucomfort, chana naye, omba Mungu.
Omba Mungu, omba Mungu. Achana na hizi comfort. Pesa zikiingia kwa mfuko, that's a comfort. Comfort yenye inakudanganya na kudanganya na kuzuia usiombe Mungu. Pray God, pray, pray, pray more. Omba zaidi. Mwanangu, ukiwa na amani kwa ndoa, zidi kuomba sana. Usisubiri hadi siku ya kupigwa mateke na mangumi ndio utakuja kuanza kuomba. Mwanangu, ukikula vyema katika nyumba yako, omba. Usile ukasahau Mungu wako. Aliyeleta hizo vitu anaweza kuzichukua. Omba. Mwanangu, utakapokunywa chai asubuhi, lunch ukakula na supper ukakula, usisahau kujinyima siku ukaombe. Isije ukaomba kwa sababu ya njaa. Usije ukafunga kwa sababu ya njaa. Usije ukaona hauna chakula kwa nyumba ukaambia watoto na mke wako tutafunga leo. No, kwa sababu hauna chochote kwa mfuko ukasahau ukaambia watu tuombe leo, tufunge leo. Na wakati utakuwa na njaa utawaambia tule tushibe, na utasahau Mungu wako. Omba kila wakati. Ukiwa umetengeneza machapati, acha machapati yakae, acha machapati ya kusubiri, acha kuku zikusubiri, acha vyakula vikusubiri mwanangu. Usisubiri chakula. Kila mshirika washirika wangu wa YouTube, I know mmeongezeka na Mungu anazidi kuwaongeza. Lakini jambo moja nawaomba, don't relax. Hata kama ninawaombea. Last week part 1, kama wiki mbili zilizopita ama tatu tu, kuna vita nilipitia, vita tu. Alafu baadaye Mungu akaniambia that hiyo nimekupitisha kusikia kenye watoto wako wanapitia katika ndoa zao. Nikaingia kuwaombea nyinyi wote. Kaingia nikawaombea nyinyi katika ndoa zenu. Nilifunga kuwaombea nyinyi. Kati niliomba hiyo kitu kikapotea na nika-imagine, nikawa na amani. And I know mko na amani katika ndoa zenu. So nawashauri, mnapokula vizuri hata wiki na siku 7, unaweza ukapumzika siku moja ukasema leo hatuli. Omba Mungu, omba Mungu. Vita ni vikali. Usifarijike kwa vitu vidogo. Usifarijike na kazi yako. Kazi yako inaweza ondoka. Adui anapanga mambo makubwa ambayo haujui. Continue praying, continue praying, continue praying. Maana unapoomba unapata nguvu zaidi za kushinda shetani. Adui anakamataga roho. So unapoomba una activate your spirit, you activate your spirit. Hata ukiingizwa katika madhabahu ya uchawi, unaleta vita haijaionekana hapo. Watu wanapata vita, wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Aliyepeleka picha yako anapigwa kupigwa. Vile alivyokuwa amejiandaa, Hamani alikuwa ameandaa mtego wa kumning'iniza Mordekai. Lakini mwisho wa siku, huku amepanga, amesema atakayevikwa na mfalme afanyiwe sherehe aina hii na hii. Jamaa, jinsi ambavyo wamepanga kwamba watakula vitu vyako haitakuwa hivyo. Wewe utakula vitu vyao, watavibeba tu na kuja kukuletea. Watakuletea kwa bei ambayo unaitaka wewe. Mtu atakuwa ananunua TV na ni mchawi ama ni mtu anaenda kwa mganga, anaponunua TV inchi sijui 40 na ngapi. Hata nimesikia ingine imekuja sijui inchi 60. Akinunua hiyo atakuwa anaibeba kwa bei yako. Utainunua hata na shilingi 5,000. Hata 5,000 utanunua hiyo TV. Na anakuambia risiti ndizo hizi. Kwanza hata chifu anaandika, nimeuza. So continue praying. Maana saa zile adui anapanga kukuning'iniza, ataning'inizwa kwa huo mtego. So wanangu, na wasihi muombe zaidi. Pray more, pray, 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 pray. Unapoomba unapata nguvu. Hakuna mchawi atakutikiza. Yeyote anayekujaribu anapigwa kipigo hajaiona. Yeyote anayekupeleka kwa madhabahu ya uganga anapigwa hajaiona. By the end wakimaliza kupigwa watakuuzia zile vitu zao. Maana kuna mwingine ameenda kwa mganga akuue. So akifika pale na mbinu ya kukuua, ile vifo vinamrudia. Na kifo kabla kimuue, akuuzia kwanza vitu zake zote, akupe miliki ya mashamba yake yote, akupe vile alivyo navyo vyote. Maana hata Mordekai alivishwa mavazi na Hamani kwanza. Kitambo aende aning'inizwe huko nje, alivisha Mordekai mavazi kwanza, na akazungushwa sehemu ambapo alikuwa amesema azungushwe. Na wewe leo hii unapopelekwa kwa mchawi ama kwa madhabahu ya uchawi ama kwa madhabahu ya uganga, yule aliyekupeleka na hizo mbinu za mauti ama za magonjwa ama za umaskini zizikuja kwako, kabla afe akuuzie mashamba yake, akuuzie vitu vyake, akakupea vitu vyake vyote kwa bei unayoitaka. Vingine hata hutalipa, maana atakwambia leta pesa kidogo, wewe endelea kushikilia. Utashikilia tu, utastukia yeye ameenda tu, ameenda tu na amekuachia hizo vitu for free. I tell you, unapoomba hautabaki jinsi ulivyo. Unapoomba they will come. Wale wale adui zako watakuja kwako. Wale wale adui zako hawatakufa kabla wakupea hizo vitu. Kabla hawajakupea heshima hawatakufa. Lazima heshima ikuje kwanza ndio wafe. I tell you, lazima. Mordekai alikuwa amepangiwa machafuko, lakini nani angejua kwamba angevishwa mavazi ya kifalme, angekaa katika farasi, apigiwe vigeregere, akizungushwa kwa mtaa? Nobody knows that. But I tell you today, continue praying, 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 praying. Funga na kuomba, funga, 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 funga na kuomba. Huyo mganga na huyo mchawi watafunga vile vitu ambavyo wamenyang'anya watu, zitakuja kwako. Utanunua mashamba yao kwa bei rahisi. Tena watakuambia tupe hela yoyote ile, tupe kile ulicho nacho. Watakuuzia, na watakapomaliza tunda watafunikwa na mchanga. Utakalia hizo vitu without stress. So I tell you, my sons and daughter, wanangu wa kanisa hili la New World Salvation, I tell you, usiache kuomba. Usiache kuomba kwa kuwa comfort, kwa kufarijika na hizi vitu vidogo. Usiache kuomba. Unapochinja kuku, usisahau kuomba. Watoto wako wanaposoma vizuri, usisahau kuomba. Unapokula vizuri, usisahau kuomba. Unaposhona suti, usisahau kuomba. Unapooa mke mzuri, usisahau kuomba. Ndoa yako inapokuwa na amani, usisahau kuomba. Unaponunua gari, wanangu, maana najua mtanunua magari, musisahau kuomba. When you pray, you get power.
Sawa? Na kuombea tu, usiache kuomba. Kama Hamani angefarijika na mavazi tu, maana hayo mavazi unaweza stukia ni mavazi hata matatu, labda ni shati moja, koti moja na rongi moja na kiatu moja na soksi moja. Sasa hiyo ingemsaidia nini? Angefarijika na hizo, aseme sasa moyo wangu uwe na amani, takuwa nafanya hivi, naletewa mavazi ya kifalme navaa, so acha tu niache, hata wengine wakifa nobody, no stress. Lakini Mordekai alizidi. Hata Hamani anapopita pale na masuti yake, anamuona anasema, we kesho yako inakuja, nitakuning'iniza. Kesho yako nitatengeneza mtego, nitakuning'iniza. Kesho yako hautakuwa na Wayahudi wenzako. Kesho yako huyu malkia ambaye amekuweka hapa kazi, kesho yako na Wayahudi wote nitawaangamiza. Mordekai naye anasema, I know my father, I know him, I know him. He is a game changer. Our father is a game changer. Hata kama tumepigwa mabao 11, imebaki dakika moja mpira uishe, Mungu anabadilishaga matokeo. Mungu hajalishi umefungwa mabao mangapi. Mungu hasumbuki sana. He can score within a second 100 goals. He can score more than 1,000 goals in a second. He know how to score. He don't care how many goals. Hajalishi ni mabao mangapi umefungwa. He doesn't care with time. What he know is to win. Our father know how to win. He don't know how to lose. He is not a loser. And he is a game changer. Wakati umefungwa, umechoka, umekata tamaa, Mungu wetu yeye hajalishi hivyo. Hata kama zimebaki sekunde moja tu, Mungu anabadilishaga, Mungu anabadilishaga. He has the power to stop the time and score all that, all that. So Mungu huwa asikitishwi na wingi wa matatizo yetu na wingi wa kuchelewa kwetu. Mungu anabadilishaga. Wakati Mordekai analia, Hamani anapanga, anasikia vizuri ndani ya moyo wake, anasema Wayahudi wote na wewe kesho nitawafagia, hamutakuwa mnaonekana katika uso wa dunia. Mordekai, kesho masaa kama haya hutakuwa unaona jua, utakuwa unazikwa. Kumbe naye Mungu anageuza, anasema tengeneza vizuri, kesho wewe utamvisha huyu mavazi mazuri, utakuwa mfanyakazi wake, utamuosha, utamvika mavazi, alafu kisha baadaye atashuhudia ukining'inizwa. So continue praying, continue praying, continue praying, continue praying. You will get power. Wachawi watashangaa tu. You will get power. You will rule over them. Wengine watakufanyia kazi tu. Wengine watakufanyia kazi, ukishapata faida wataangamia, watapotea bila we kujua. Maana wachawi wako hao. Wengine lazima wawe wafanyakazi wako, wengine lazima wakutajirishe, wengine lazima wakuheshimishe, ndipo waende. Asiyeokoka ambaye ni mchawi wako lazima akufanyie heshima, alafu ataenda. Anapokufanyia heshima, Mungu amkumbushe, aokoke, ajiunge na wewe, muombe, mutaendelea. Lakini akiwa na kiburi, akiwa na kiburi, ataenda tu. Kama Hamani angebadilisha, aombe msamaha wakati ule kwa Mordekai, hangening'inizwa, labda angeponea, lakini kwa kiburi chake alienda. So ni washukuru sana Na nawaomba sana mzidi kuomba zaidi. Huwa nawaombea. Huwa nawaombea. Huwa nawaombea. Na mpandishe imani yenu. Na nawaomba mzidi kusubscribe na mwambie wengine wa subscribe so that hii channel yetu ipate washirika wengi. Sawa? Natamani tuwe wengi, tuende kimataifa. Injili hii utakaposababisha iende kimataifa, Mungu naye atakusababisha na wewe kwenda kimataifa. Utatoka kuongoza kijiji, utaongoza kwa taifa, utaongoza mataifa. Acha Mungu wa mbinguni akubariki na ajitwalie sifa kwa maisha yako, na uwe muombaji. Usifarijike na vitu vidogo vikakusahaulisha. Maana shetani anapenda usikumbuke, shetani anapenda usahau, shetani anapenda usiombe, shetani anapenda usijue kuomba kabisa. So nawasihi wanangu, be in prayer. Tengeneza siku za kuomba na usiombe ili watu wakuone. Omba kwa Mungu. Omba kwa Mungu. Usiombe kwa sababu unataka sisi tukuone. Sawa? Omba kwa sababu unapenda Mungu na unatafuta Mungu. Na unapompata shikilia na uzidi kuomba hapo zaidi. Maana Mordekai hata ile siku tu hakuacha kuomba, yeye alikuwa anaomba hadi ashuhudie adui akining'inizwa. Yeye bado alizidi kuomba. God bless you, God bless you. Continue to subscribe, continue to subscribe, continue to subscribe. Share this link. Watumie wale ambao hawajaokoka na wale ambao wameokoka wote watumie, ili washirika tuongezeke. Tunatamani ulimwengu wote ubadilishwe huo upande wa ufalme wa Mungu, toke katika ufalme wa giza. Unapofanya mwenzako kutoka katika ufalme wa giza, Mungu anakupenda zaidi. Mungu akuongezee miaka na akubariki na akuongezee maisha unapofanya hivyo. God bless you, God bless you, God bless you. Shalom.